Novemba 25, bondia Twaha Kassim Rubaa au Twaha Kiduku pamoja na Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe, bila kumsahau Karim H Saidi au Karim Mandonga watapanda ulingoni katika pambano la masumbwi lililofanyika katika uwanja wa Jamhuri Morogoro huko. Kiduku yeye atapanda kuwania ubingwa ulioachwa wazi wa World Boxing Foundation, yani WBF Super Middleweight, katika pambano la raundi 10 dhidi ya bondia kutoka Argentina Damiani Bonelli, ambaye bondia huyu Daniel Bonelli yeye ana rekodi ya kucheza mapambano 35 huku akishinda mapambano 24 na kupoteza mapambano 11 huku akiwa katika nafasi ya 252 kidunia. Lakini kwa upande wa bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga, yeye atapigana na bondia mkongwe kutoka nchini Tanzania Saidi Mbelwa ambaye anafahamika kama Moto wa Gesi. Pambano lisilokuwa na ubingwa la raundi 6, na bondia Saidi Mbelwa yeye ana rekodi ya kucheza mapambano 84 na bondia Saidi Mbelwa yeye ana rekodi ya kupambana mapambano 88 akishinda mapambano 41, akipoteza mapambano 34 na kutoka sare mapambano 5. Dullah Mbabe Abdalla Pazi wa Pazi yeye atazichapa na bondia Mbiya Kanku, bondia kutoka nchini DRC Congo mwenye makazi yake huko nchini Afrika Kusini. Pambano lilisokuwa na ubingwa raundi 8 pambano hili litakuwa na bondia huyu Mbiya Kanku, yeye ana rekodi ambazo zinataka kufanana hivi, kwani ameshawahi kucheza pia na bondia Twaha Kiduku. Mbiya Kanku alicheza na Twaha Kiduku mwaka 2016, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 8. Sasa katika pambano hili bondia Mbiya Kanku alichapwa na Twaha Kiduku kwa KO, lakini hili ndilo pambano ambalo Twaha Kiduku hataweza kulisahau. Sasa nataka nikuwekee kile ambacho alikizungumza Twaha Kiduku kabla ya kukupa maelezo mengine kuhusiana na bondia huyu.
Hii bwana, nakumbuka nilikuwa nilienda kupiga na Zambia.
Mm.
Zambia hii pambano ilikuwa raundi 6 na bondia mmoja ambaye atacheza Dullah Mbabe mamake panapo majaliwa mwezi wa 11.
Kuna pambano mengine yanafanyika.
Tarehe 25 nitacheza Morogoro na mzungu.
Eh.
Lakini sasa mimi kuna bondia mmoja anaitwa Mbiya Kanku atakuja kukutana mwezi wa 11 tarehe 25.
Eh.
Sasa bondia mimi ndo na story naye.
Ah, wewe unacheza naye Zambia.
Yeah, huyo Zambia. Sasa huyo jamaa pambano letu lilikuwa raundi 6, lakini katika kucheza cheza raundi ya 3, kwa sababu mimi zamani kuna sikia oh, cheka anampiga mtu mara mtu aoni ngumi, amuoni mtu, uchawi.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe hamna cha uchawi, ni kumbe kile kinu kimekolea.
Ngumi ikikuingia lazima unakata moto.
Yaani kwa kinu. Sasa mwisho wa siku ile raundi ya 3 cheza cheza cheza, bwana jamaa nipiga light.
Eh. Mm.
Hata sijui pia maeneo gani mpaka leo sijui ni sehemu gani, lakini wewe amini nilikuwa naona kama nimefumba macho, naona kiza kabisa, sioni mtu yoyote. Na kule ukiangalia ni Zambia, sawa bwana.
Mm.
Yaani wanaongea sio kilugha gani, basi kwa naona kama CD na scratch. Oh.
Wala unasikia kama CD na scratch.
Yaani unaona kama maka sile lugha naongea basi na kule sioni, nakuta watu wanaongea kilugha gani.
Eh.
Lakini kama Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwisho siku huku na nikawa najifanya kama namuona, kumbe maskini ya Mungu hata angenigeukia nyuma mbele pumbavu hivi vipi, kumbe sina lolote.
Kumbe wewe toka unazunguka zunguka tu unatafuta ugeni.
Na najifanya yani nimefocus yeye mbele, lakini sijui yuko silengo hivi, lakini akili na kweli kumbe mwenzangu kumbe yangu naye ananitafuta, kumbe mimi yeye anaofa ananiona, kumbe mimi simuoni.
Naye ana hofu, anaona huyu pengine naye.
Lakini mwisho wa siku kwa mbali nikaanza kumuona Shono bwana, nikaanza nikamzoom kabisa, akawa mkubwa.
Mm.
Nikamshukuru Mungu na ndoke yangu mmoja naweza kusema nimepiga kelele nyingi, lakini hii ndio ambayo siwezi kuisahau kwa sababu nilimpiga mpaka kazimia hapo hapo nyumbani.
Baada ya hapo sasa ulivyorudi kukaa sawa, ulimpiga mpaka yeye akakata moto.
Na mimi nikasema sijui nijitose, ndio nilipojitosa Mungu akanisaidia. Nikapata KO akazima pale, akavua tu viatu ambayo siwezi kuisahau kwa sababu nilimpiga mpaka kazimia hapo hapo nyumbani.
Baada ya hapo sasa ulivyorudi kukaa sawa, ulimpiga mpaka yeye akakata moto.
Na mimi nikasema sijui nijitose, ndio nilipojitosa Mungu akanisaidia.
Mm.
Nikapata KO akazima pale, akavua tu viatu. Mwisho wa siku na mimi namshukuru Mungu na roho ya imani, maana tunapiga na sio kwa ajili ya kuuana.
Mm.
Tunapiga tu tupate riziki kuendesha familia yetu, ni burudani.
Hii ni burudani tu wewe.
Basi kwa mimi nikaenda pale nikamrudia, mwisho wa siku fresh.
Akarudi akakasa.
Lakini yule alinipa changamoto kabisa.
Alikupa changamoto ya kutosha.
Huyo ni Twaha Kiduku akimwelezea Mbiya Kanku, ni bondia si wa mchezo mchezo, kama umeweza kumsikia hapa bondia Twaha Kiduku akimwelezea Mbiya Kanku ambaye anakwenda sasa kupambana na bondia Dullah Mbabe siku hiyo ya tarehe 25 katika jiji katika mkoa wa Morogoro. Mbiya Kanku yeye ana rekodi ya kupambana mapambano 17 huku akiwa ameshinda mapambano 10, huku mapambano yote 10 akishinda kwa KO, huku akipoteza mapambano 6, mapambano 5 akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Kwa hiyo si bondia wa mchezo mchezo, rekodi yake akiwa ameshinda mapambano 10 yote akishinda kwa KO. Ni bondia mwenye nyota 1.5 kwa nchini kwao Kongo, ni bondia namba 2 kati ya mabondia 15. Kidunia ni bondia nambari 250 kati ya mabondia 1494. Pambano lake la mwisho alipoteza dhidi ya John Bopape, alipoteza kwa KO. Pambano lilifanyika mwaka 2022 mwaka huu tarehe 30 mwezi wa 9. Lakini pambano lake la hivi karibuni lingine ni lile alilocheza na Walter Dramin, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2022, alishinda kwa KO. Anakwenda kupambana na Abdalla Pazi wa Pazi aka Dullah Mbabe tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika mkoa wa Morogoro, huku Dullah Mbabe akiwa anakwenda katika pambano hilo akiwa ana kumbukumbu nzuri ya kufanya vizuri katika pambano lake dhidi ya Amur Haji, pambano lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022 ambapo alimtandika kwa KO ya raundi ya 3 katika pambano hilo la raundi 6. Dullah Mbabe ana rekodi ya kucheza mapambano 45 yalirekodiwa na mtandao wa BoxRec, huku akiwa ameshinda mapambano 31, 27 akishinda kwa KO, 12 akiwa amepoteza, mawili akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Kwa Tanzania katika uzito wa super middle ni bondia nambari 3 kati ya mabondia 29. Kidunia ni bondia nambari 160 kati ya mabondia 1406. Kwa mujibu wa mtandao huo wa BoxRec, bondia Abdalla Pazi wa Pazi ana umri wa miaka 29. Kwa hiyo anakwenda kupambana na bondia ambaye alishapigana na Twaha Kiduku. Si bondia wa mchezo mchezo kama alivyoweza kumuelezea hapo Twaha Kiduku. Nini mtazamo wako wewe msikilizaji kuelekea katika pambano hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz au kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi na kutuachia mawasiliano yako kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, tu DM au tuandikie message au ujumbe mfupi, tutapata mawasiliano yako na tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz au peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.